Sekta ya elimu na usalama eneo la Lamu Magharibi imeendelea kupigwa jeki kufuatia kujengwa kwa taasisi zaidi za elimu na usalama. Eneo hilo limeshuhudia ujenzi wa vituo vya polisi zaidi hasa maeneo ya mashambani na pia kuboreshwa kwa miundo msingi ya shule kupitia hazina ya ustawishaji maendeleo ya maeneo bunge. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Huku Lamu ikiendelea kushuhudia changamoto za kiusalama kwa muda mrefu sasa, ujenzi wa vituo vya polisi eneo hilo kumetoa matumaini makubwa kwa wakaazi. Maleli na Kibaoni ni miongoni mwa vituo vya polisi ambavyo vimejengwa hivi karibuni.
Ningehimiza mbunge wa Lamu atuangalie majengo yako kweli ya serikali ya askari polisi, lakini aharakishe atuletee askari angalau pia nasi tukishinda hapa tuondole wasiwasi.
Shule ya upili ya Manda iliyojengwa miaka 3 iliyopita imesaidia pakubwa kudhibiti mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wa kike ambao hapo awali wakilazimika kusafiri shule za mbali na kupangishiwa vyumba vya kulala.
Na kama unavyojua tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume. Unapoenda kumkodishia mtoto wa kike nyumba Lamu inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hivyo tumefurahi sana kupata shule kama hii. Mtoto anatoka nyumbani, anakuja shule, anarudi nyumbani.
Kwa miaka zaidi ya 40 wakazi Kipungani wamekuwa hawezi kujenga majengo ya kudumu katika shule hiyo ambayo ardhi yake ilikuwa inamilikiwa na mtu binafsi. Wanafunzi wa darasa la 8 wakilazimika kufanya mtihani wa kitaifa shule ya Matondoni, wakazi hapa wakipokezewa hati miliki. Takriban mabasi 7 ya shule mbalimbali za upili pia yameweza kutolewa ili kurahisisha usafiri kwa wanafunzi.
Shule changamoto sana ilikuwa ni mambo ya ardhi. Ardhi hatukuwa si yetu, ilikuwa hakuna ruhusa ya kujengwa hapa. Hayo majengo yonao yote yalijengwa kinguvunguvu mpaka mwisho wake tumekwenda Matondoni kwa hao watu ambao walikuwa ni wenyewe kuomba ruhusa, bwana, sisi tunataka tutie bamba.
Na hizo basi za shule tulikuwa kama kuna wakati tulipeleka watu Bomas. Tulienda kutafuta basi Malindi, shule inaitwa sijui inaitwa nini kule mbali sana. Wakati mwingine hata movement za hapa tu. So tunashukuru mheshimiwa kwamba saa hizi nikiambiwa nipeleke watu Sagana, chairman, si mabasi ndio haya yako.
So for the past 5 years, we've seen a shift in focus in Lamu West towards education. Almost 80% of the allocation every financial year goes towards education. That is infrastructure and bursary. And now I know why Mheshimiwa has been deliberate towards enhancing allocation towards education.
Ni miradi ya kuboresha sekta ya elimu katika eneo bunge hili la Lamu Magharibi ikiendelea kutekelezwa na mbunge eneo hili, huku wito ukitolewa kwa wanafunzi kujizatiti vilivyo mashuleni ili waweze kufaulu vyema. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.